Sawa, leo kwenye Evening Light nimepata nafasi ya kupiga story na mnyamwezi wangu anaitwa Mavokali. Nina mengi ambayo nimezungumza naye, lakini before chochote kile, Mavokali, kwa nini Mavokali kwanza?
Tukianza kwenye Mavokali, ni jina ambalo kwanza nimepewa na producer wangu ya kitambo sana.
Okay.
Kuna producer anaitwa Neva, alinipatia hili jina.
Okay.
Kwa hiyo hapo naweza nikasema kwa nini Mavokali ni kwa sababu The Chosen One ni jina ambalo nimepewa na mtu ambaye ninamwamini sana. Ya, na jina ambalo limesesi mpaka sasa hivi, na pia ukiachana tu na jina, namshukuru pia Mwenyezi Mungu, kazi zangu nilizokuwa nazifanya kuanzia way back, hii nyimbo yangu ya kwanza ya naona yani zimefanya vizuri kuanzia Yako Wapi mpaka kwenye Komando.
Okay.
Kwa hiyo basi jamaa akaniambia unastahili jina hilo kwa sababu the way unavyofanya kazi, the way mtu akikuona kabisa wewe ni Mavokali. Yeah.
Mavokali, mzee wa mavoko.
Yeah.
Sawa. Nini au nani ambaye amekuinspire Mavokali kufanya hiki ambacho nakifanya?
Cha kwanza naweza kusema nitakuwa mnafiki kama nisipomshukuru baba yangu marehemu, ametangulia mbele za haki.
Okay. Yes, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah. Mimi nilikuwa nikikua namuona yeye alikuwa ananikadirisha nyimbo za zamani, alikuwa ananifanyisha hivi, unajua sana muona tulikuwa na vifaa vya yani vifaa pale nyumbani, babangu alikuwa anakodisha muziki.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naishi ndani ya muziki. Baada ya hapo akani-inspire sasa watu ambao wa Tanzania ambao wazee wetu walikuwa wanafanya muziki, kaka zetu wa kitambo hicho. Sasa nikawa naupenda kutoka kwenye familia, sasa nikawa natoka nje. Kwa hiyo naona kabisa kumbe wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo naweza nikasema watu wote ambao wa Tanzania ambao walikuwa wanafanya muziki, ambao wamefanya muziki tu nimewakuta kwenye game, wameniinspire mimi kufika hapa au kufanya hichi kitu ambacho nakifanya.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
Kwenye kizazi chenu hapa kuna kizazi fulani hivi kimeibuka. Yaani ukiachana na brothers kuna kizazi chenu, yani unamuona Mavokali, unamuona Platform. Yaani kuna machali fulani mmeibuka hapa karibuni hapa boop, afu mnaimba, yani mnaimba sana. Yaani kama mliambiana kwamba twendeni sokoni hivi sasa. Katika hiki kizazi chenu nani anakutisha? Mpo wengi ujue.
Tupo wengi sana kusema kweli kwenye hichi kizazi, mimi siwe mnafiki. Mimi ni wananitisha wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wanafanya kazi vizuri. Sio kwamba wananitisha maybe ninaogopa kitu wanachokifanya.
Yeah, okay.
Hapana. Unajua kwanza ni washikaji. Unajua muogope sana mtu ambaye ni rafiki yako, alafu unaona kabisa wewe ukitoa kitu jiwe na yeye akitoa kitu ni jiwe. Unajua? Kwa lazima utakuwa useme kuzoeana, kwa sababu unaweza ukamzoea mtu ama akutishi mtu, mwisho wa siku unajikuta sasa wewe unaenda kulingana na vile kwa ile jinsi, kwa sababu akutishi, unajikuta unaharibu katika kazi zako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni kusema ni wote ambao ukikaa kabisa nikisikia mtu fulani anatoa nyimbo nasema kweli.
Okay.
Nikisikia Dayo anatoa nyimbo nasema kweli.
Unasema kweli.
Ukisikia Platform anatoa nyimbo nasema hapa kuna kitu. Ukisikia Lord anatoa nyimbo unaona unaogopa mtu.
Yeah, unaogopa tena.
Ukisikia sijui Ronzi anatoa nyimbo, yani unabaki unasema hichi kitu hapa lazima niweke kitu fulani hata mimi niwe ngangali, hata watu ukiwaona wenzako wanafanya kitu unasema kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lazima mtu unakuwa kabisa una self defense, unaogopa lakini kwa self defense unasema kabisa washikaji wanafanya.
Oh, yeah.
Sio mnafiki, na wanafanya sana.
Okay. Yeah, wanapiga.
Yeah.
Yaani ndio niseme hiki kizazi chenu kama mliambiana kwamba kwa sasa ni muda wa kwenda sokoni, twende sokoni. Na huko sokoni mnafanya vizuri.
Yeah.
Kuna record label kubwa tu nchini Tanzania zipo na zinafanya vizuri, zingine wasanii wanazinguana, wanafanya nini? Ushawahi kuwa kwenye record label yoyote kubwa?
Kwa mara ya kwanza nisiwe mnafiki, kwa mara ya kwanza nilikuwa natamani kuwepo katika record label yoyote kubwa, lakini soko linavyozidi kwenda nchini kwetu hapa, mtu anaona kabisa da, natamani kuwa katika record label kubwa, lakini sasa mwisho wa siku tunaona kabisa wameshaweka matabaka utimu, kuna leo, kuna kesho na kesho kutwa.
Okay.
Unaweza ukawa kwenye record label hii, lakini Mungu akawa mengi, unaweza ukatoka, lakini ushajikuta umetengeneza timu, umetengeneza vitu ambavyo wewe hukuvijua.
Yeah.
Baadaye unatoka unashindwa kusaidiwa na mtu mwingine kwa sababu ulikuwa katika timu tofauti. Kwa mimi natamani kuwa katika record label ambayo hata kama ikiwa sio kubwa, lakini yenye ufanisi wa kazi, ikasema kabisa tuna malengo na Mavokali, tunafanya kitu fulani tutaka tufike. Na mimi nikaona kweli, nikajiridhisha labda management hii inaweza kanifaa. Mimi nadumbukia, lakini kwa record label za Tanzania hapa mimi siwe mnafiki.
Okay.
Sitamani kuwa katika record label hizi kubwa ambazo zipo tunazoziona hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa unafanya kazi kwa mtindo gani? Una management au una watu tu wanakusupport kawaida au unaenda mwenyewe mwenyewe?
Mimi bwana sina management ya Mavokali, niko mwenyewe, nipo na timu yangu.
Okay. Okay.
Ya timu yangu kuna
Afu hii sentence inatumika sana siku hizi. Mimi sina management ila tu nina timu ambayo tunapeana support yani.
sawa, timu ni, unajua ukizungumzia timu watu wanashindwa kuelewa.
Yeah.
Timu ni unakuwa na wale washikaji ambao mmeanza way back, yani wapo bana, si Mavokali tunaondoka na wewe.
Yeah.
Tunaishi kwa kutegemeana. Mimi timu yangu kuna manager, kuna director, kuna photographer, kuna watu wa kutengeneza hizi graphics design.
Yeah. Eh. Okay.
Timu yangu almost ina contain watu kama 7.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni timu ambayo tumeanza muda, yani hao ninamjua Mavokali na hao watu hata mtu yani nikisikia ama amepata tatizo mimi nakuwa nahuzunika. Hiyo ni timu, sio tu mtu ambaye maybe anakuja gari limeshawaka baadaye.
Yeah.
Unajua, naweza nikasema hiyo sio timu, lakini timu ni mtu ambaye unatoka naye wewe.
Yeah.
Tunaona kabisa kuna baadhi ya wasanii wapo maybe wapo katika management ama hawapo katika management, lakini ukiangalia kabisa ukimwona tu mtu fulani anamrepresent mtu fulani, au huyu si yupo mtu fulani kwa mtu fulani kwa, au tumeona toka kitambo the way back walivyoanzia toka wadogo, ama maybe walivyoanzia toka mtaani mpaka wamefika.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema hiyo ni team.
Okay. Okay.
Yeah.
Tulikuwa tunacheki video yako moja, hii, utaniambia hii ukweli. Tulikuwa tunacheki video yako moja jana na Lolo. Wakati tunazicheki akapita mtu akasema, "Ah, mbona nataka kupita kama Mondi?" Umewahi kutana na hizi comment?
Hizo comment nakutana nazo sana.
Zinakukata kiasi gani au zinakuweka juu kiasi gani?
Hizo mimi hazinikati kusema kweli. Kwa nini hazinikati? Kwa sababu naweza nikasema kila mtu ana identity yake.
Yeah.
Ukimsikiliza Mavokali, unajua huu ni mwanzo, na kama ulivyosema sisi ndio new generation ambayo sasa hivi tunafanya vizuri.
Yeah, sana.
So lazima hapa mtu utakuwa ni ngumu sana kuweka utofauti kwa sababu tuna ngoma chache.
Yeah.
Mtu kumsikia mpaka mtu fulani unatamani kumsikia kila muda. So naweza nikasema Watanzania wasubirie ngoma nyingi, kwa sababu kama hapa tumeachia ngoma nyingine na bado kuna ngoma nyingi zinakuja. Watakapopata sikio sasa kusikiza ngoma nyingi tofauti, wanaweza kuweka kabisa bana huyu mtu fulani na mtu fulani tofauti. Kwa sasa hivi ni kati, kwa sababu hata mtu ambaye mtu maybe wanakufananisha naye bana kama mtu fulani, mtu mpaka akakwambia kama mtu fulani, mtu mwenyewe afanye vibaya, anafanya vizuri, ni mtu mkubwa sana.
Yeah. Yeah, ni mtu mkubwa sana. Tafsiri yake nayo unafanya vizuri pia.
Sure, lakini ingekuwa mtu anakwambia bwana hii kidogo hapo ingekuwa nakukata.
Inge nakukata.
Lakini kikubwa ni kuzidisha uwezo. Bas, hicho ndio kitu ambacho kimebakia, kwa sababu natakiwa sasa nifanye vitu vilivyokuwa bora zaidi, kwa sababu nataka nimuonyeshe Mavokali alikuwa ndani yangu.
Okay.
Mavokali ni nani?
Okay.
Yeah.
Okay, that's good. Nini ambacho tunapushi sasa? Tuna ngoma, tuna EP, tuna album, tuna project yoyote tunachopushi kwa sasa ni nini ambacho unataka mtazamaji wa Clouds E akitambue na akipe support?
Kwa sasa hivi tunapush bwana kazi yetu mpya inaitwa Commando, kazi yangu mpya nimeiachia, ya ni video tayari, audio ipo tayari, inapatikana kwenye platform zote duniani, na pia tumeachia video yetu almost right now ina wiki mbili.
Okay.
Although inafanya vizuri sana kwa sababu wiki mbili na naona mapokezi yake yamekuwa makubwa, so tuna push video iende kwa Tanzania wafikie na all over the world. Kitu cha kupush hapo ni video, nyimbo inaitwa Commando.
Okay. Okay.
Yes.
Na mtu akitaka kukucheki mitandaoni, jina ambalo unatumia labda Facebook, Instagram, Twitter na mitandaoni kote kwa ujumla.
Bwana Mavokali unaweza kumpata kwenye Instagram, natumia mavokali underscore.
Okay.
Yeah.
Mavokali hivyo hivyo, Mavokali.
Mavokali, Mavokali ya Kiswahili kabisa, Mavokali unavyoandika Kiswahili unavyoitamka Mavokali underscore, na nipata pia page yangu ya Instagram.
Yeah.
Kwenye platform zangu zote za muziki zilizobakia na Twitter sijui wapi unanipata kupitia Mavokali.
Okay, that's great.
Yes.
Malizana basi na Mtanzania pale kabla hujatuchapa na akapela kidogo, kipi ambacho na cha kumwambia cha mwisho kabisa Mtanzania?
Tanzania mimi kitu ambacho napenda kuwaambia ni kumsupport Mavokali, kwa sababu nyie ndio mnaotoa, unajua nyie bwana ndio mnatoa tuzo, maana siwezi kusema watu wengine, nyie mashabiki ndio mnatoa tuzo, mnatusaidia sisi bwana vijana wenu.
Yeah.
Tunaona kabisa kuna baadhi ya wasanii ambao walianza kama sisi, sasa hivi ni wasanii wakubwa na mna support sana. Kwa msiache kumsupport Mavokali na msiache kusupport vijana wote ambao nyingine sasa hivi wanafanya vizuri. Jamani, wasupportini kwa sababu wanahitaji nguvu zenu.
Yeah.
Mimi nawapenda sana. Yeah, na msiache pia kustream goma letu la Commando, linafanya vizuri sana jamani.
Ndio ile tuchapia akapela ya Komando, tupitishe kidogo humo na Komando letu.
I wanna be your soldier, oh, soldier, oh, soldier, oh. Anything I'll do for you. Da, so let me give my number, oh, number, oh, number, oh. Can you be my commando? Mapopo popo popo, mbona wameshalala, wanaona haya.
We.
Ah, nafsi yangu isha sha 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 ishapagawa. Nahitaji dawa dawa. Yeah.
Noma sana.